Maandalizi ya ndoa ya Bondita yanaendelea katika pande zote mbili, upande wa Bondita pamoja na upande wa Anirudh. Kwa ukija kuangalia kwa sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi kwa upande wa mtoto Bondita baada ya wazazi wote kukubaliana kabisa kwamba hii ndoa iweze kupita. Sasa tunajua kabisa mtoto Bondita ni mtoto mdogo zaidi na hana uwezo wowote wa kumiliki ndoa, lakini wazazi wanasimama katika mila na tamaduni katika eneo lao. Sasa mambo si mchezo, mambo yanazidi kuonekana na tamthilia hii hapa inazidi kusonga mbele, tamthilia ya Bondita kutoka nchini India. Basi kwa siku ya leo tunaendelea katika episode ya pili kabisa, ikiwa manganyu kabisa, ikiwa mpya katika channel ya Azam 2 katika kingamuzi cha Azam TV. Kwa ukija kuangalia kuna mambo fulani hivi ambayo yanaendelea, ni mambo ambayo ni matamu kweli kweli, na sisi kama kawaida yetu, kama ilivyo kawaida yetu, kama ilivyo dawa, kama ilivyo furuka la mbwana ile sisi ndio tulivyo bana. Sisi ni wazee wa reaction ya nguvu, tunazungumzia, tunapitia, tunapata ujumbe wa siku kama kawaida yetu. Katika episode ya siku basi tunapitia, tunachambua, tunapata ujumbe wa siku. This is reaction now, this is review, this is review. Tunapitia, tunachambua sasa na mambo fulani hivi amazing. Karibu sana M6 Media. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi fanya kusubscribe now, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu. This is reaction, nazungumzia ni review ya nguvu. Karibu sana M6 Media. Hii ni tamthilia mpya kabisa katika channel ya Azam 2, nazungumzia inarushwa mnamo saa 2 kamili usiku. Sasa mambo fulani hivi. Sasa huyu hapa ni mtoto Bondita. Sasa Bondita anatakiwa kufanyiwa kitu gani? Bondita bana, kwa siku ya leo ni swala zima la ndoa tu, ndoa ipite, huku Anirudh akiwa ametoka katika masomo yake. Sasa mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Sasa moja kwa moja siku ya leo vipande vinaanzia hapa. Shangazi yake siku ya leo na Bondita anazidi kumwandaa mtoto huyu hapa na kumvalisha zile sare. Sasa zile sare gani? Sare za harusi. Sasa mtoto huyu hapa mdogo kabisa, sidhani hata kama miaka 8 inafika, lakini tayari anavalishwa shela aende kuolewa na Anirudh. Moja kwa moja ukija kuangalia ni mapenzi tu hayo, nazungumzia ni mapenzi ya utotoni, kwa sababu wao wanajenga tamaduni za aina hii hapa, kama ilivyo kawaida baadhi ya makabila, kama ilivyo kawaida baadhi ya jamii. Basi moja kwa moja siku ya leo na wenyewe wanazidi kutuonesha mambo fulani ambayo yanaendelea. Sasa tunaona shangazi yake anaanza kumvalisha Bondita. Bondita akiwa na vurugu kubwa, ni mtoto mjanja kweli kweli, nisikufiche, anazidi kuonesha makeke, huku shangazi yake akimwambia bwana anataka amfundishe jinsi gani ya kuvaa sare, na anamuonesha, na huku mtoto Bondita akicheka huku akiimba, kwa sababu anaonekana akiwa haelewi chochote na kitu gani ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, bado fikra hazipo. Lakini maswali ambayo yanayo Bondita ni kuhusiana na ndoa hiyo hiyo, kwa sababu muonekana kama vile kajanja janja fulani hivi. Sasa kanamuuliza, mimi niende huko nikafanye nini na kwa nini niwe mimi? Basi moja kwa moja shangazi yake anaonekana ni mkali zaidi juu ya Bondita. Bondita lakini na yeye anaonekana juu ya kupambania haki yake kwa kiasi fulani, japokuwa bado ni mtoto mdogo, lakini imekuwa ngumu zaidi. Lakini kwa siku ya leo tunamuona Bondita akiandaliwa na shangazi yake na anavalishwa nguo za harusi. Sasa kwa nini hii inatokea? Ni makubaliano ya kijamii, ni makubaliano ya kitamaduni. Basi tunaona tayari mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Sasa Anirudh anaingia mjini, nazungumzia anaingia katika kijiji husika, katika mji husika ambao ni wa kwao Anirudh. Sasa Anirudh anaingia. Sasa anakutana na yeye na kitu ambacho ni tofauti kidogo, lakini tukumbuke Anirudh ni mkubwa kidogo, ni mkubwa tu na amemaliza chuo. Sasa moja kwa moja anakutana na mpenzi wake ambaye wana mapenzi ya kweli, ni mpenzi ambaye ni mtu mzima mapenzi fulani hivi. Sasa siku ya leo wanakutana Chobingo. Chobingo anasemaje? Leo nimekuja na nimerudi kwa ajili ya kukuweka kuwa mtu pekee. Anaongea Anirudh huyo, anamwambia bintiye mpenzi wake, basi anamwambia kwamba nimerudi kwa ajili ya kukupa kitu cha pekee Ambacho mimi mwenyewe siwezi kukifanya. Anamaanisha ni mapenzi. Sasa moja kwa moja, kumbe Anirudh tayari ana mpenzi wake. Anirudh tayari ana mambo ambayo ni makubwa zaidi kuhusiana na mahusiano ya mapenzi. Sasa moja kwa moja wanaenda kumvunjia kwa sababu tayari wamemtengenezea kategori. Kategori gani? Kumkatakata katika mahusiano ambayo yamebezi zaidi katika tamaduni. Tayari Anirudh anaonekana akiongea na mpenzi wake, mapenzi matamu matamu kweli kweli, na waliongea maneno mazuri jamani, sio mchezo. Watu wanajua kubembeleza, mambo ya ni hatari. Sasa moja kwa moja mapenzi yakawa yameishia hivyo, lakini sasa tayari tunaona mipango ya wazazi ikiwa imesimama pale pale, Anirudh akiwa hana uwezo tena wa kuamua. Sasa anakutana na nani? Anakutana na baba yake mzazi na kupatiwa funguo. Funguo ya nini sasa? Hiyo ni funguo ya utamaduni, kwamba mtu anapohitaji kuanza maisha ya kuhitaji kuoa, basi huwa kuna kafunguo kanapatiwa pale. Sasa kale kafunguo huwa kana maana moja. Sasa tuendelee kuchambua na mambo fulani hivi utayaelewa. Tayari Anirudh ameingia kwenye swala zima la mapenzi ya mtoto mdogo bila yeye kuelewa kwamba anahitajika kuoa. Sasa ni nini? Ni mapenzi ambayo huwa yapo sana tu, na baadhi ya jamii bado zinaendelea kufanya vitu kama hivi hapo. Tayari Anirudh ni mtu ambaye amesoma sheria. Sasa ni mtu ambaye anajua kitu ambacho, yani mambo fulani vitu tuseme anaijua vizuri sheria kwamba mapenzi ni nini, mahusiano ni nini, ndoa za aina hii ziko vipi. Sasa tayari yeye ni mtu ambaye ni msomi, tayari mambo ndo anapoanzia hapo hapo. Tayari mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli kwa upande wa Bondita. Tayari mtoto huyu hapa ameanza kuandaliwa, kapigwa makeup ya nguvu siku ya leo, basi kwa ajili ya nini? Ya kufanya mambo yale yale, mambo ya ndoa. Sasa si mchezo kweli kweli, lakini tukumbuke tayari makubaliano yao yamekaa sawa, wazazi wote wawili huku na huku, Bondita pamoja na kwa Anirudh, tayari wao wamekubaliana. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi kwa upande wa watu wote ambao wanahitajika kuja kuishi pamoja. Sasa mtoto ni mdogo, anaishije na mtu mzima? Sasa utofauti ndo unapokuja hapo. Mambo si mchezo, mambo ni fire kweli kweli. Kama kawaida yetu, kama ilivyo dawa, sisi ni wazee wa ujumbe wa siku. Tunazungumziaje kwanza tamthilia baada ya kuanza, baada ya kureplace nafasi ya nani? Nafasi ya Kulfikumar Bajewala. Sasa moja kwa moja siku ya leo tunaona tayari Kulfi imeshaishia. Sasa tayari tunaendelea sasa, tunapata ujumbe wa aina gani kutoka tamthilia hii hapa ya Bondita? Tamthilia hii hapa inatuonesha nini? Inatuonesha baadhi ya mila na tamaduni ambazo zipo duniani kote, ambao huwa wanaozesha watoto wakiwa wadogo. Sasa moja kwa moja na kweli tunaona tayari Bondita anaingia kwenye sekeseke la mahusiano ambayo hayawezi, mahusiano ambayo hayajui. Kwa hiyo ukija kuangalia swala ila hapa linahitaji muda zaidi. Naona tumulikia tu kwamba kuna watu kweli wanaandaliwa kama saizi hivi ninavyoongea, kuna watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuolewa. Wanaandaliwa hivyo, wanaandaliwa bana. Sasa ndio ilivyo kwamba utofauti wa mambo kama haya hapa ni mambo ambayo huwa yanatupa nafasi zaidi sisi kuelewa kitu gani ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ukija kuangalia wanatufungulia kwamba kuna watu mpaka sasa wanaandaliwa ndoa za utotoni, wanaandaliwa mazingira ya kuja kuolewa wakiwa wadogo. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mambo ambayo ni ya kweli kabisa kutoka tamthilia hii hapa ya Bondita, na inatuonesha dhahiri kwamba haya mambo ni ya kweli na yanatokea. Basi najua imetulenga sisi, imetulenga watu baadhi ambao imelenga lenga. Najua hata kama utakataa, lakini kuna watu wengi tu wapo walishafanyiwaga hivyo. Wapo tena hapa hapa tu nchini Tanzania wapo sana tu ambao wanafanyiwa vitu kama hivi hapa. Sasa ni ukweli, tamthilia zote huwa zina lengo moja tu, ni kufundisha. Basi mimi nikuchambulia hapo, lakini jua kabisa kuna vitu vikubwa vinakuja sasa, na kukaribisha sana katika tamthilia hii hapa ya Bondita. Hii ni episode ya pili. Hii ni episode ya pili. Basi episode ya kwanza tulitembea nao jana, basi siku ya leo tunaendelea na Bondita episode ya pili. Sasa Yanazidi kwa matamu kweli kweli. Karibu sana M6 Media. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi fanya kusubscribe nao katika chaneli yetu, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele usipitwe na reaction ya nguvu. This is review, tunazungumzia Bondita episode ya pili. Basi karibu sana M6 Media. Mambo fulani hivi amazing. Basi fanya kusubscribe nao, gonga kibatani hapo chekundu, basi mambo yatakuwa matamu kweli kweli. Jua Kali, Turufu, Huba na zingine nyingi. Karibu sana M6 Media. Asante.